Mechi ya Simba na Tabora United iliisha kwa Simba kushinda magoli 3-0. Licha ya kuwa Tabora hawakuwa na wachezaji wengi wale muhimu ambao wamewasajili msimu huu, lakini hizo hazikuwa shida za klabu ya Simba na wala haikuwahusu. Waliwazibu vilivyo magoli 3 wakajichukulia pointi 3. Sasa hivi wamesimama juu pale juu ya msimamo wa ligi kuu, wao ndo wanaongoza na tambo zimekuwa nyingi. Wao wanasema hawashuki tena pale juu sasa hivi hawashuki. Kwa hiyo kila mmoja abaki kwenye nafasi au apambanie nafasi yake walioko chini yao, ila wao pale juu hawashuki. Ni tambo hizo zishaanza, huku Yanga akiwa hajacheza mechi yoyote bado anapambana na michuano ya kimataifa, lakini pia Azam hajacheza mechi yoyote. So mechi ilikuwa hivyo. Magoli ya Simba yalifungwa na goli la kwanza lilifungwa na Che Malone Fondoh, wakati la pili lilifungwa na huyu Valentino Mashaka, na la tatu likafungwa na Awesu Awesu, kiungo fundi kabisa huyu. So mechi ilikuwa hivyo na ikaisha hivyo. So ni habari nzuri, naamini ni startup nzuri kwa mashabiki wa Simba, lakini pia na kikosi chao kizima, kwa sababu kama jana wangeanza kwa matokeo yoyote tofauti na hayo ambao waliyapata, basi ingezidi kuleta mvurugano kwenye klabu hiyo. Lakini kwa matokeo hayo ambayo wameyapata jana, kidogo inawapa afueni na kuendelea kuona wanaweza akapambania ubingwa kwa msimu huu, na wao wanaamini hilo, maana mchezaji wao juzi alisikika akisema wao lengo lao kubwa ni kupambania ubingwa, japo wengi sasa hivi wanaona kama wanatengeneza kikosi chao kwa sababu ni usajili mkubwa ambao wameufanya wa wachezaji wengi, maingizo mapya mengi. So wengi waliamini kwamba huenda labda Simba intention yao itakuwa ni kutengeneza kikosi chao na si kupambania ubingwa au kupambania makombe yoyote ambayo yapo msimu huu. Lakini kwa sababu wao wameshajiripua kwamba wapo kupambania ubingwa, so race wait, maybe itatokea wataungana vizuri mapema na inaweza ikatokea wakachukua ubingwa kweli. So hayo ndo tunazidi kuendelea kuyasubiria huku ligi ikiwa inaendelea, lakini kwa wengi wanaojua mpira wanaamini kabisa kwa timu ambavyo zipo kwenye ligi kuu sasa hivi, ukizungumzia Azam na usajili wake ilivyofanya na kiwango chake anachokionyesha, lakini ukizungumzia the Almighty Club, klabu ya Yanga, jinsi ilivyo na kikosi chake, maingizo aliyoingia yameclick. Ukizungumzia kwamba Simba anaenda kuchukua ubingwa akabit na hao wawili hapo juu, inakuwa kama ni story fulani hivi ambayo mtu hawezi kukuelewa kirahisi, lakini uhalisia ndo huo, na timu kubwa siku zote huaga ipo kwa ajili ya kupambania ubingwa. So mi najaribu kuwaelewa Simba, najaribu kuwaelewa kwa sababu wao ni timu kubwa ambayo ina jina. So haya anayoyasema mi naamini pia wanataka kuyaishi. So tusubirie kwanza tuone ni nini kitatokea. Ligi ikishachanganya hapo katikati, timu zote zikaanza kucheza michezo yao, ndo tutajua sasa ni nani ambaye uelekeo wake wa kuchukua ubingwa upo vipi. Lakini kwa sasa hivi ana haki ya kutamba kwa sababu ndo amesimama pale juu kileleni pale, anawaangalia chini huku wengine, so ana haki ya kutamba. Wataongea mengi sana, lakini sisi wachambuzi na wana michezo tunasubiri tu ligi ichanganye, tuone wote wacheze michezo mitano mitano, angalau tutaona ile rhythm jinsi inavyoenda, ndo tutajua. Alafu pia waanze kutoka kwenye ile michezo ya nje, ndo tutajua sasa ya mikoani hapo sasa. Wakianza kushinda yote frequently, match to match, basi mimi nitaamini kabisa kwamba hawa jamaa kweli wamejipanga huu msimu kuja kuwa challenge Yanga kwenye ubingwa. Lakini kwa sasa hivi nothing I can say, zaidi zaidi tu tuendelee kusubiria. Na mechi ilikuwa nzuri actually, mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa ni mechi ambayo ya upande mmoja kiujumla, kwa sababu Tabora ni kama waliingia kwenda kulinda tu, walikuwa wanalinda, lakini haieleweki walikuwa wanalinda nini, lakini kiuhalisia ni kwamba wao waliingia kwa ajili ya kulinda, na ndio maana ukaona kabisa mashambulizi yao yalikuwa hafifu sana kwenda langoni kwa Simba, yalikuwa hafifu zaidi ya wao kushambuliwa. Hata wakishika mpira wanashindwa kujiorganize ni jinsi gani ambavyo wajiorganize waweze kuishambulia Simba. So hicho ndo kilikuwa tatizo pia kwao, na mpaka wakafungwa hayo magoli matatu ni kwamba Simba tu hakuamua kufungua turbo zao, au pia Simba hawakuwa makini kwenye ufungaji. Right, wangekuwa makini na vizuri, basi Tabora angefungwa magoli mengi sana jana, lakini kwa sababu Simba wenyewe ni kama wakujipanga vizuri, na ndio maana wakafunga hayo magoli matatu. Lakini ni muhimu kwa sababu hii ni ligi. Hii ni ligi ambayo tunaangalia point, so muhimu pointi tatu, na ndo ambazo Simba walizipata jana. So hicho ndo cha muhimu, na tuendelee kuangalia ni jinsi gani ambavyo hii ligi itaenda. Japo pia jana kulikuwa na mechi nyingine ambayo ilikuwa inawakutanisha Ken Gold wapya na wenyewe wametoka kupanda daraja jana, wamekutana na Singida Black Star, watoto wa Singida hawa walimalizeti jana wakawabutua Ken Gold magoli 3-1, magoli 3-1 wakabutuliwa Ken Gold, ishara ya kukaribishwa kwenye ligi. Kwa hiyo naamini na wenyewe wataendelea kujipanga Ken Gold kwamba huku tulikokuja ni kisanga, so inabidi tujipange. So jana pia walicheza hiyo mechi na Singida Black Star wakashinda hiyo mechi kwa magoli 3-1. Ligi ishaanza na manakshi yake. Ngoja tusubirie tuone ni jinsi gani ambavyo ligi ya msimu huu itakuwa, lakini mimi naiona itakuwa ni ligi yenye ushindani mkubwa sana kwa sababu timu nyingi zimesajili. Timu nyingi zimesajili. Unapoizungumzia Singida Black Star wengi hawaizungumzi, lakini mimi naiona ni timu ambayo itakuja kuwa big sana hawa wakubwa hapa juu, jinsi usajili wake ulivyo, na benchi lake la ufundi wa maprofessional wote wapo pale wakiongozwa na Uchebe. Sasa huwezi ukaichukulia kirahisi rahisi, huwezi ukaichukulia kirahisi rahisi kwa sababu inaonekana na yenyewe imekuja kupambana, kupambania ubingwa na yenyewe maybe yeah, naamini pia inaweza ikapambana na hawa wakubwa hapa juu na ikapambania ubingwa kwa sababu ya vile ambavyo walivyo navyo wachezaji walionao. So bado mi naona na yenyewe ipo kwenye kushindania ubingwa. So issue ni hiyo bwana, issue ni hiyo ambayo ni kubwa sasa hivi. Ligi imeshaanza, japo sasa hivi wengine wanacheza mashindano ya kimataifa, kwa wengine bado hawajaanza, hawajaingia uwanjani. Kwa hiyo ni ngumu sana kuzungumzia chochote kwenye hili kwa sababu wengine bado hawajacheza. Azam jana na wenyewe wamecheza mchezo wao wa kimataifa na Pre au APR ya Rwanda, Azam wameshinda goli moja, ambalo mi naamini pia hilo goli moja Azam wenyewe litakuwa linawapa stress sana kwenye haya mashindano ya kimataifa. Kwa sababu gani? Kwa sababu goli moja ukiwa nyumbani sio goli tena. Yaani hiyo watu wakienda kufungua turbo kule kwao anaweza akashinda. Kwa sababu mimi niliamini Azam jana wangecheza mechi nzito ili angalau hata washinde hata magoli matatu wawe na uhakika wa kuweza kuchukua kupita kwenye hatua. Wenzao jana Pyramid wamempasua mtu huko walikokuwa, wamempasua mtu tatu. Sasa angalia Pyramid ndo ambaye akipita na Azam akipita wataenda kukutana wote. Sasa angalia jinsi ambavyo itakuwa ni mechi ngumu, kwa sababu Pyramid alikuwa ugenini naye kampasua mtu, sasa naye anaenda nyumbani. Kwa hiyo hii bwana nayo huku ni kugumu pia. Kwa tuendelee kuangalia ni nini ambacho kitatokea, tutajua tu.